La kwanza ambalo sisi tumeliona ni unyanyasaji kiuchumi. Nitalizungumzia hili kwa ufupi. Nazungumzia unyanyasaji kiuchumi kwamba mimi naweza nikawa nina tatizo, nikalileta hapa ofisini, nikawa nahukumiana na mzee mwenye uwezo wa kifedha, akaja pengine akatoa rushwa hapa, ikaonekana haki ilikuwa ya kwangu. Sasa kwa kuwa mimi sina uwezo kifedha, sheria ikatenguliwa. Hilo ni namba moja. Halafu jambo la pili, wanawake wanatukatili. Pengine mimi nakuwa nimeoa. Sasa baada ya kuoa nakuwa nipo na mke wangu, tuna hali nzuri tu. Sasa baada ya kufikia stage fulani au namba fulani, inaonekana uchumi kidogo umeyumba ndani ya nyumba. Sasa baada ya kuyumba huu uchumi, mwenzangu anaondoka, ananiachia familia. Anakimbia, anaenda pengine Dar es Salaam, Mwanza, wapi huko, ananiachia familia. Kwa hiyo hilo ndio tumeona na sisi kidogo linatuumiza. Halafu jambo la tatu hili ambalo na sisi tumeliona binafsi kwamba vijana walio wengi tunakuwa hatujaoa. Lakini kwa kuwa tunakuwa hatujaoa, wengine tunaogopa mahali tunazopangiwa ni kubwa mno. Mahali ni kubwa mno. Unashangaa mtu unapangiwa milioni 3, milioni 4. Mtu huyu ukiangalia hana hata nyumba, hana hata sehemu ya kujiegesha. Anaoa aidha anaenda kupanga. Sasa je, fikiri umempangia milioni 3 halafu hana nyumba. Huyu mtoto wako anayemuoa akija kutoa milioni 3 anaenda kuishi naye wapi? Kwa hiyo naomba jamii ya Kising'a tubadilike. Kuna wazee ambao wanaingia sehemu wanapanga mahali. Unapopanga mahali angalia, ninayempangia huyu ana uwezo kiasi gani? Na kama haona uwezo, huyu mtoto wangu ataenda kuishi naye vizuri au vibaya? Kwa sababu mambo mengine yanakuja kutokea baadaye, tunaanza kujilaumu kisa tumepanga mahali kubwa mno.